Leo nikaamua kumvutia Waya Masanja na kumwambia kwamba nataka nichane moja kati ya tukio ambalo hatokuja kulisahau katika harakati zake za kazi since ameanza issues za comedy mpaka sasa hivi tunamfahamu kama ni pastor, si ndio?
Yep.
Yeah, so Masanja yuko kwenye line right now na anatuchana mchongo mzima.
You already know.
Sasa mwanawane, mimi katika vitu ambavyo vingi of course navikumbuka, lakini acha tu nishare kimoja. Siku moja zamani yo tulikuwa tunaenda, si unajua mimi ni mchungaji, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. Siku moja tulipata mwaliko wa kwenda kuhudumu kwenye mkutano wa Injili Moshi. Kwa hiyo mimi kwenye kundi langu niko na vijana wangu wanne. Kwa hiyo tukawa tunaanza safari ya kuelekea Moshi mida fulani hivi kama ya saa 6 hivi. Tukaingia kwenye gari yetu moja hivi Noah. Tumejiandaa na zana zetu za kuendelea kuhudumu huko. Tulipanga tukifika kule kwenye opening ya hiyo program tutaifanya. Tumechonga madude fulani kama mabunduki hivi kwa ajili ya show. Unajua yale mabunduki kama ya mgambo yale. Yale tulikuwa watu wanachezeaga migambo vijijini yale yamechongwa kama bunduki hivi. Kwa hiyo tulipanga tutaingia kijeshi kijeshi nini. Kwa hiyo tumechonga hayo madude yetu yako kwenye Noah, tumeyapaki humo ndani. Basi tumeingia kwenye gari, safari imeanza. Kufika Ubungo foleni, yani ile mbaya, gari haziendi wala cha nini. Sasa tukapiga hesabu hapa tunapitaje? Tukiwa bado tuko kwenye hiyo foleni, nakumbuka usawa ule wa kanisa la Askofu Gwajima, usawa ule. Tukasikia ving'ora nyuma. Tukanajiuliza kuna nini huko, mgonjwa? Si unajua kwenye mkisikia hivyo ving'ora gari zinapisha zinapisha zinapisha. Tukasema mwanangu, hapa dawa yake tunamuungia huyo mgonjwa, ili angalau tuweze kwenda hii foleni, hatuwezi kutoboa mapema. Basi mwanawane, tukasikia mzee, sio hata ile gari za wagonjwa, tukasikia mzee cruiser ya kwanza imepita ya askari, kidogo mskania, yale maskani ya BOT, kidogo mskania mwingine wa BOT, tena mgari wa askari mwisho. Tukasema he, kwa hiyo tukaunga nyuma ya ule mgari wa askari. Basi tukaanza kuufuatisha mwendo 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 mwendo, yani maji mle tunapita mle Kimara mwisho mle, yani utafikiri yani si ndio tunaongozwa, yani tunaunga humo, hii goma limeenda limeenda. Haya, sasa tumeendelea hivyo mpaka Mbezi mwisho, Kibamba. Sasa kumbe kwenye gari zile gari za polisi wanawasiliana kwamba jamani, kuna gari inatufuata Noah nyeusi iko full tinted, kuna watu wanatufuata toka Ubungo. Unaona? Sisi hata hatujui, sisi tunamshukuru Mungu tu, huko ndani tunaimba mapambio, umetenda mema ewe Bwana, ndio maana leo, maana tumepata ndani kamseleleko kisema na Baba Levo. Ngoma tumeunga. Wewe fikiria kile kipande cha kutoka Ubungo tumeungia hizo gari mpaka kufika Chalinze. Sasa kufika Chalinze, kumbe wao wanatupigia hesabu, anasema hivi sasa hawa watu kama ni wahalifu watatuungia kwenda uelekeo huu tunaenda Moshi. Hizo gari zilikuwa zinaenda Arusha. Sasa wakasema kama ni wahalifu watatuendelea kufuata, kama wanaendelea na ruti zao basi tunaachana nao. Imagine, na sisi ndio tunaenda Moshi. Wanakunja Chalinze kulia na sisi tumeunga kulia. Jamaa akaona kumbe hawa kweli hawa watu ni wanatufuatilia hawa. Sisi hatuna habari yani, hata kama kuna discussion inaendelea huko sisi tumeunga tu. Sasa tukashangaa. Baada ya kuimaliza maliza Chalinze pale kwa mbele hivi kidogo, tukaona kama ile cruiser ya mwisho inapunguza mwendo. Sisi tukasema huku kwanza hamna mafoleni, si hatuna haja ya kuchelewa chelewa, acha tu overtake. Kwa hiyo nikatanua kulia, mimi ndio naendesha, nikatanua kulia, nikaipita hiyo cruiser ya mwisho afu nikarudi kati. Kumbuka nikirudi kati maana yake nyuma yangu kuna askari, mbele yangu kuna mskani wa hela. Yaani unajua kuna siku Mungu akiamua kukuchocholesha naye. Unaona maana ni kwa hiyo nikaingia nyuma ya ule mskani wa gari la hela. Kwa hiyo niko katikati pale. Sasa kilichotokea, hawa wa gari ya nyuma wakawasiliana na gari ile ya mbele. Yaani gari za hela zile zipite zikapaki mbele. Yaani ile gari ya askari ya mbele ipaki pembeni na gari za hela zipaki, alafu washughulike na hawa wahalifu. Kwa hiyo alichokifanya, ile gari ya mbele ikaongeza sana spidi afu ikashusha askari. Ikashusha askari chini, wameshika mijegejo mwanangu. Sisi yani sasa tuko pale katikati tunaenda tunashangaa. Mimi nataka nizi overtake hadi hizo Scania za hela, nachungulia kwa kule nakuta askari wamenyosha hivi mijegejo ile. Si unajua nikisema mjegejo mnaelewa, yale ma SMG yamenyoshwa hivi kwamba paki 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 paki. Sasa pale ndio tukaanza kuona jamani, kuna kitu sio cha kawaida hapa sasa. Ikabidi naanza kuisogeza gari kushoto. Yaani unajua ile gari wakati wa kupaki si kuna ile yani inapunguza doze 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 alafu ndio inakuja kusimama. Yaani mwanangu hata hiyo nafasi sikupata, yani ile umepaki kidogo tayari wamefika. Fungua mlango, anapiga gigi. Fungua mlango. Hey, fungua mlango. Sasa mimi kwa sababu mlango nilikuwa nimelock huwa dereva. Ule wa nyuma ule wa Noah, si unajua ule mlango mkubwa wa hivi. Ule mlango wa kule ulikuwa hujalokiwa. Jamaa wakakamata kitasa cha kule grrr, likafunguka, afu ndani ndio tuna madogo kama wanne hivi tunaoenda huko. Mwanangu nikasikia mbata tu zinalia kwa nyuma.
Alafu huko kwangu kuna mmoja sasa yuko hapa yeye ndio amekaa usawa wangu, yaani anakokorokochoa ule mlango. Yaani kajua sasa hapa ndio tunachakazwa. Unajua zile zanataka ni sasa najaribu kuweka kile kisura cha kuonekana angalau wajue huyu ni Masanja jamani, hata sio mhalifu. Yaani napiga hesabu sasa hapa nikifungua kabla ili niseme neno, sijui kama nitawahi. Yaani ile mwanangu nikaweka si unajua nikachomoa kile kiloki, jamaa kavuta mlango. Najitokeza mimi nimeweka kisura juu juu hivi najisema hapana, mimi ni Masanja mkandamizaji, mimi ni Masanja mkandamizaji. Nikala mbata moja amazing. Nenda chini. Hasa pale walikuwa wawili usawa ule. Wakati huyo wa kwanza amesimama hapo fungua mlango, nyuma yake alikuwa anakuja mwingine. Sasa wakati nasema hivi, mimi ni Masanja mkandamizaji wewe, si nikala ile mbata ya kwanza, nimeenda chini mwanangu. Yule mjamaa yule sasa aliyokuja mwingine ndio kama ameniona vizuri, anamwambia hebu sikiza wewe nani? Nikasema mimi ni Masanja mkandamizaji. Sasa kwa nini mnafuata msafara wa hela? Nikasema bado tulikuwa hata tujui. Yaani hivyo wakati mimi tunajadiliana huku huku nyuma nasikia mbata zinavyolia huko. Alafu sasa tayari afande mwingine kaingia kwenye gari kuchunguza chunguza mle. Hey, kuchungulia hivi chini mwanangu si anaonekana na yale magobole. Wana silaha, wana silaha. Nikasikia huko ki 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 ki. Mimi naambia afande hamna hizo, tunaenda nazo huko tu kwenye huduma. Ndio yule jamaa akasema subiri, huyo mkubwa subiri hapo. Haya. Tuliposimamishwa tunashangaa gari nyingine ya polisi inakuja nyuma, kumbe waliwasiliana na askari wa Chalinze kwamba kuna tukio njooni. Tunasikia askari wengine wanakuja kwenye gari nyingine ya nyuma. Kufika pale sasa walivyotujua, yani ndio ile sasa ndio wameweka ile doze doze. Ya, sasa jamaa hata ile unajua ile mtu ameshakujua, lakini ile ajirudi moja kwa moja kwamba labda haya imeisha nendeni. Yani ile bado jamaa ameshakujua, afu ndio anasema anasemea kawaida, utakuja kuuliwa, utakuja kuuliwa wewe mnafuata misafara ya hela, sisi tulijua wahalifu, utakuja kuuliwa wewe. Lakini watu hivi hivi akawaambia wale askari waliotoka Chalinze, hey, ongozaneni na watu, pelekeni wakaandike maelezo nani kituo cha polisi cha Chalinze. Basi mwana tukaingia kwenye noa yetu, tunarudi madogo ana nundu nundu humu nini, tunarudi kituo cha polisi cha Chalinze. Yaani kufika pale polisi Chalinze, kwa mkuu wa kituo tukapelekwa hapo. Mkuu wa kituo sasa washangaa pale, hao wahalifu walio ambao wanaenda kushikwa ndio sisi sasa tunaingia pale. Huyu si Masanja huyu. Sasa ilikuwaje? Tukamsimulia stories zima. Msifatage haya magari ya hela. Kwa hiyo nashukuru sana kwa ajili ya hii segment, na mimi niwasaidie kuambia watu jamani, mkionaga vingola haki ya Mungu. Wenzeni tulipata moja amazing pale Chalinze. Kwa hiyo mkisikia kingola, labda kingola cha kukifata ni kile kingola cha ambulance, maana mgonjwa hawezi kukushushia vifuti, lakini kile mwanawane cha magari ya BOT sina hamu. Asanteni sana.
You already know.
Labda chapulesi.
The Switch.